Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Moja ya malengo yangu ni kuwasaidia nyinyi na mimi kufika mahali ambapo tutakuwa na Mungu zaidi ndani yetu, mahali ambapo tutakuwa na ufunuo thabiti kwamba Kristo anaishi ndani yetu, kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Hilo ni jambo la ajabu sana kiasi kwamba tunapolisikia tunapaswa kusema mimi ni nyumba ya Mungu. Wakolosai 1:27 inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Naamini Kristo amekuja kuishi ndani yetu kwa sababu hakuna njia nyingine tunayoweza kutumainia kuishi kama anavyotaka tuishi, ikiwa uwepo wake haupo ndani yetu kila wakati, ukitutia nguvu, ukitufundisha, ukitupatia hekima, ukitupatia uwezo wa kufanya kile anachotaka tufanye. Habari njema ni kwamba kile Mungu anakuambia ufanye, utaweza kukifanya. Kamwe hata kwambia ufanye chochote usichoweza kufanya. Huenda akakwambia ufanye vitu ambavyo hutaki kufanya, lakini hata kwambia ufanye chochote usichoweza kufanya. Kwa hivyo tunapaswa kuamini kwamba naweza kufanya kile ninachopaswa kufanya kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kila mtu aseme mimi ni nyumba ya Mungu. Sasa hebu tuangazie vifungu viwili, Yohana wa kwanza 3:24, na napendekeza uandike vifungu hivi mahali, uende uvisome nyumbani kila siku, uvitafakari mpaka viwe ni ufunuo kwako kwamba wewe ni nyumba ya Mungu. Naye azishikaye amri zake, anayetii amri zake na kufuata mipango yake na kuishi na kuendelea kuishi ndani yake, hukaa ndani yake na yeye ndani yake. Kristo anakuwa nyumba yake, naye anakuwa nyumba ya Kristo. Anakuwa ni nyumba ya Mungu na Mungu anakuwa nyumba yake. Wakorintho wa kwanza 6:19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye wapi? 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 Mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Msikose kusikia sehemu. Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Aliwanunua kwa thamani na kuwafanya kuwa wake. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mara nyingi wanawahimiza watu wajitunze vizuri, watunze miili yao, watunze akili zao, ishi maisha yenye usawa. Nafikiri ni muhimu kwamba sisi kama nyumba ya Mungu tuonekane maridadi iwezekanavyo, tuwe na afya bora iwezekanavyo, tuwe na tabasamu nyusoni mwetu na tusiwe tumevunjika moyo na kujihisi vibaya kila wakati. Kweli wakati mwingine huwezi kujizuia kuhisi vibaya, lakini tunaweza kufanya na ni sharti tufanye yale tunaweza kufanya kumtukuza Mungu katika mili yetu. Mbona ni muhimu kwangu kutumia vikao vinne vya mafundisho hapa Atlanta na nivipeperushe kwa runinga kote duniani? Ni kwa nini ni muhimu kwangu kuwafunza umuhimu wa kutafakari na kuelewa kwamba wewe ni nyumba ya Mungu? Ni kwa sababu nilikuwa Mkristo wa kidini kwa miaka mingi. Kweli nilimpenda Mungu, niliamini kwamba nilikuwa nimeokoka, lakini sikufahamu chochote kuhusu kile nilichokuwa nacho kama muumini. Sikujua urithi wangu. Nilifikiri Mungu alikuwa anaishi mahali fulani huko juu angani na siku moja nitaweza kuishi naye. Ulikuwa ufunuo wa ajabu nilipojifunza kwamba alikuwa amekuja na kuishi ndani yangu ili tuweze kuwa na uhusiano wa karibu, kwamba wakati wowote nikihitaji msaada alikuwa tayari kunisaidia. Unajua, kwangu hicho kilikuwa kitu kikubwa sana. Ikiwa mtu yuko tayari, hasa mtu kama Mungu yuko tayari kuwa karibu na mimi kwa kiasi hicho kwa maisha yangu yote, kila sekunde ya maisha yangu yote, yuko tayari kunisaidia. Nafikiri hilo ni jambo linalopaswa kutufurahisha na kutusisimua sana.
Nafikiri wakati mwingine tunazoea sana yale Mungu ametufanyia na hayatusisimui tena. Miezi kadhaa iliyopita nilikuwa namwambia Mungu, natamani ungefanya yale mambo ya kusisimua uliyokuwa unafanya wakati nilipojazwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Unajua, natamani sana siku hizo, na mara moja nikasikia kitu ndani ya roho yangu. Mimi hufanya mambo hayo kila wakati, ni vile umeyazoea na sasa hayakusisimui tena. Huo ni ukweli kabisa. Isitoshe, hata nimefikiria kuandika kitabu kinachoitwa Ajabu, jinsi tunavyopaswa kujifunza kusalia katika hali ya kustaajabu. Nasoma kitabu kilichoandikwa na A.B. Simpson. Alifariki karibu miaka 100 iliyopita, na alisema moja ishara za kwanza ya maisha yaliyojazwa na Roho Mtakatifu ni kusisimka. Kusisimka. Mungu anapaswa kutusisimua. Na nafikiri moja mambo yanajitokeza zaidi na zaidi, nazungumza kutoka moyoni mwangu, nimekuwa nikitafakari jambo hili sana, na ni jambo ambalo limeanza kuwa na umuhimu mkubwa zaidi kwangu, na ni kwamba sisi ni nyumba ya Mungu, kwamba Mungu anaishi ndani yetu. Basi moja ya vitu ninavyopenda kuhusu kuwa nyumbani ni kwamba huwa niko sawa hapo. Unajua, nitakapofika nyumbani leo, nitaingia na itakuwa tu ni naweza kuwa sawa hapa. Haya, kwa vile sisi ni nyumba ya Yesu, basi nafikiri ni sharti tuhakikishe yuko sawa ndani yetu. Sasa nafikiri mnajua funzo hili linaelekea wapi, sio? Tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu tunampenda, tunamtukuza na tunamsujudu. Lakini la pili, tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu ikiwa Mungu hatakuwa sawa ndani yetu, basi kitakachofuatia ni kwamba na sisi hatutakuwa sawa. Na nafikiri watu wengi huhisi hawako sawa, kuna kitu kinawatatiza. Hawawezi kusema kitu hicho ni nini, hawajui kitu hicho ni nini hasa. Wanahisi uzito, wanahisi mbaya. Wangapi kati yenu wanakubaliana na hayo? Na nafikiri ni kwa sababu Roho Mtakatifu aishie ndani yao anahuzunika kuhusu jambo wanalofanya, tabia walionayo, mtazamo walionao, kile walichomwambia mtu, bila hata kujua wamekosea, kukosa kutubu. Basi Roho Mtakatifu anahuzunika na mtu huyo pia anahuzunika. Nafikiri wakati mwingine tunapohisi hivyo, tunapaswa kuchukua muda kidogo na tuseme, Mungu, kuna kitu chochote nilichofanya ambacho kimemhuzunisha Roho wako Mtakatifu? Huenda hujafanya chochote. Sisemi unapaswa kuona umetenda jambo kila unapohisi una uzito, lakini bado ni jambo la busara kusema, Mungu, ikiwa kuna kitu nimefanya. Unajua, ikiwa mtu aliye nyumbani mwangu anahuzunika kuhusu kitu au mtu fulani ambaye niko karibu naye, basi na mimi pia nitahisi huzuni yake. Basi ikiwa Roho Mtakatifu anahuzunika ndani yangu, basi na mimi pia nitahisi huzuni hiyo. Na unajua, moja ya vitu ambavyo Biblia inasema humhuzunisha Roho Mtakatifu kiko wazi kabisa katika Waefeso 4 kuanzia mstari wa 29, na ni jinsi tunavyozungumza na watu. Jinsi tunavyozungumza na watu. Waefeso 4:29. Tusije tukakosa nafasi hii. Nataka Mungu afurahi ndani yangu ili na mimi niweze kuwa na furaha. Kuna watu kadhaa wanakubaliana nami hapa, hivyo ni vizuri. Nimechambua sana vifungu hivi katika Waefeso kwa sababu nawaambia kwa kweli sitaki kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hebu tutazame mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mstari unaofuata 30, wala msimhuzunishe, msimkasirishe au kumkera yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, mliwekwa alama ya kuonyeshwa mnamilikiwa na Mungu hata siku ya ukombozi, siku ya kuwekwa huru kwa mara ya mwisho kutokana na uovu na athari za dhambi kupitia Kristo. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kisha inaendelea na kusema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi na wenye huruma. Lakini ningependa tu kuhimiza leo kwamba Mungu yuko karibu sana na sisi, na tunaposema mambo mabaya kwa watu wengine tunamuumiza Mungu. Tunapowatendea watu maovu tunamuumiza. Tunapokuwa na machungu na chuki na kutosamehe, hatujiumizi tu sisi wenyewe, bali tunamuumiza Mungu pia. Kwa nini haya yanamuumiza Mungu? Kwa sababu alilipa gharama kubwa sana ili tuwe na maisha ya ajabu ya ajabu yaliyojaa furaha, amani, mafanikio na nguvu. Huwa tunamhuzunisha Mungu tunapokuwa na fadhaa. Ikiwa una watoto, unajua kwamba hupendi kuwaona wakiwa hawana furaha. Hupendi kuwaona wakifanya maamuzi mabaya au wakifanya mambo ambayo unajua yatawaumiza. Baadhi yenu mna watoto ambao wakati huu wanafanya mambo yanayoharibu maisha yao, na hali hiyo inawatia uchungu mkubwa maishani mwenu. Hivi majuzi nilisikia kwamba mama kamwe hawezi kuwa na furaha kama mtoto wake hana furaha. Hatufurahi wakati watoto wetu hawana furaha, na Mungu pia hapendi hali hiyo. Natumai na naomba kwamba Mungu atanitumia leo kuwafunza kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu. Anaishi ndani yetu na tunaweza kuweka tabasamu usoni mwake au hata machozi ya furaha machoni mwake. Nataka Mungu awe sawa ndani yangu. Yesu anaishi nyumbani mwetu, na bado huwa tunawaheshimu zaidi baadhi ya wageni wanaotutembelea kushinda jinsi tunavyomheshimu Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Wakati mmoja watoto wangu walinifanya nishikwe na hasira. Na unajua mara nyingi ikiwa tutasema ukweli, wakati sisi bado ni akina mama vijana na tuna majukumu mengi, lakini bado hatujakomaa katika Mungu na bado tunatatizwa na upuzi na takataka za maisha yetu ya zamani, tunafadhaika na mwishowe tunaelekeza fadhaa zetu kwa watoto wetu. Sisemi kuwadhulumu au kuwapiga, nasema unajua ikiwa umefadhaika na kwa hivyo kitu chochote wanachofanya kinakufanya ulipuke. Basi nilikuwa nimekasirika kila wakati, na mara nyingi ilikuwa ni kwa sababu nilihisi nimekosea kila wakati. Nilikuwa na uraibu wa kuhisi nimekosea. Sikuhisi niko sawa ikiwa sikuhisi nimekosea. Basi niliambia watoto wangu waende kucheza, kisha niwaambie, ondoeni vitu vyenu vya kucheza hapa, safisheni hapa. Sijui nilifikiri kucheza ni nini, nilidhani ni kusimama tu pembeni na ndiyo mama, ndiyo mama, ndiyo mama, ndiyo mama. Basi siku moja kuna kitu kilifanya nilipuke na nikasema, safisheni hapa, siwezi kuamini haya, kazi yangu ni kusafisha tu hapa na nyinyi mnachafua. Nimechosha kabisa na mambo haya. Kwani hamwezi kufanya chochote kwa njia nzuri? Na baada ya hasira hiyo nilisema, Mungu nisamehe, nisamehe, nisamehe Mungu, siwezi kujizuia. Kuna mtu ananielewa hapa? Niliona nimekosea na kwa kweli nilifikiri siwezi kujizuia. Unajua tunaweza kujizuia kwa kiwango kikubwa zaidi kushinda jinsi tunavyofikiria. Lakini tunapofikiri hatuwezi kujizuia, eti tumefungwa na jambo hilo maishani mwetu na hatuna uwezo wa kulipinga, basi hatutaweza kufanya chochote kuhusu jambo hilo kwa sababu tumedanganyika kufikiri kwamba hatutaweza kujizuia. Na Mungu aliweka picha hii akilini mwangu na akasema, hupasi kufanya hivyo. Kama mchungaji wako angebisha mlango ukiwa bado katika hali hiyo ya hasira, utawacha kuwa na hasira mara moja. Nakwambia ningeenda kufungua mlango huo na niseme, mchungaji, Bwana asifiwe, Mungu apewe utukufu. Watoto, oh ndio, wanaendelea vizuri, wanacheza. Lakini cha muhimu ni kwamba kuhani wetu mkuu Yesu na Mungu Baba na Roho Mtakatifu wa ajabu anayetufunza na kuishi ndani yetu, wote wako nyumbani mwetu kila wakati. Na huwa hatujali kufanya vitendo kama hivyo mbele ya uwepo wao. Mungu, naomba uweke upako wako maradufu kwa ujumbe huu leo, Na kwamba watu watauelewa na mimi niuelewe, sisi sote tuelewe, na wale wanaotutazama kwenye runinga pia wauelewe. Mungu huona kila kitu tunachofanya. Yeye husikia kila kitu tunachosema. Huwa hatumwachi kanisani Jumapili asubuhi. Sisi ndiyo nyumba yake. Sisi ni nyumba ya Mungu. Jambo hilo hunishangaza kila ninapolisema. Tunapaswa kujifunza kwamba Mungu ndiye kila kitu. Yeye ndiye msingi wa kila kitu. Kila kitu kilianza ndani yake. Kila kitu kinadumu ndani yake. Kila kitu kinaishi ndani yake. Na ni sharti awe msingi wa maisha yetu na awe nambari moja katika kila kitu tufanyacho. Hebu tuangazie Warumi 12:1. Nitawaonyesha kifungu ambacho nafikiri mnapaswa kukiomba juu ya maisha yenu mara kwa mara. Paulo alisema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni sehemu zote za utu wenu, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sasa, badala ya kuamka asubuhi na kumpa Mungu orodha ya vitu 25 ambavyo lazima uwe navyo ili uweze angalau kutabasamu siku hiyo, mbona usifanye hivi? Mbona usianze na Zaburi 25:1? E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Kisha tuendelee na Warumi 12. Mungu, nakutolea mwili wangu kama dhabihu iliyo hai. Sehemu zote za utu wangu, akili zangu, hisia zangu, na kutolea. Mungu, nakuomba unene kupitia kinywa changu leo, uone kupitia macho yangu. Nena kupitia mimi. Gusa kupitia mikono yangu, tembea kupitia miguu yangu. Hisi kupitia hisia zangu, fikiria kupitia akili zangu. Mungu, mimi huyu hapa. Fanya kazi kupitia kwangu, nitumie. Nataka kuwa mwakilishi wako duniani leo. Baba, nitakapotoka hapa, ningependa watu wakiniona wahisi wamemuona Yesu. Asante Baba. Unajua, watu wengi huona haiwezekani kuwa na uhusiano wa kweli na Mungu. Watu wengi duniani wako katika hali ya kusikitisha sana. Nashukuru sana kwa yale nimejua baada ya miaka ambayo nimetumia kusoma, kwa sababu kujua ukweli hutuepusha na uongo. Watu wengi wameenda kanisani na wamesikitishwa na itikadi za kidini au walihukumiwa na kukashifiwa na watu wenye itikadi za kidini. Wameenda kanisani lakini hawakupata msaada unaowafaa, na kwa hivyo wanafikiri Mungu hawezi kuwasaidia, na hali hiyo hunihuzunisha sana. Watu wengi wanamtafuta Yesu na njia watakayomuona ni kupitia watoto wake. Tunahitaji zaidi ya stika za Kikristo kwenye magari yetu na shanga za Kikristo na lugha kidogo ya Kikristo na kusikiza CD za Kikristo. Tunahitaji kuzaa matunda. Matunda. Katika kitabu cha Mathayo, Yesu alilaani mtini mmoja. Alipita karibu nao akitembea, na Biblia inasema alikuwa na njaa, na akaenda kwenye mtini huo akitafuta matunda yake, lakini haukuwa na chochote ila majani tu. Na ukifanya uchambuzi utagundua kwamba mtini unapotoa majani yake huwa ni lazima uwe na matunda chini ya majani yake. Basi mimi huchukulia vifaa vyetu vyote vya Kikristo kuwa ni kama majani. Basi mara nyingi watu huja kwetu kutafuta matunda yetu kwa sababu tuna stika za Kikristo kwenye magari yetu, tuna msalaba shingoni mwetu. Tunatamka mambo kama Bwana asifiwe, asante Yesu. Tunaingia kwa gari letu na kwenda kanisani kila Jumapili, lakini wanakuja kwetu wakiwa na njaa na wakiwa na mahitaji, lakini hawapati matunda yoyote. Yesu aliulaani mtini huo kwa sababu ulikuwa bandia.
Sitaki kuwa Mkristo bandia. Nakataa kuwa na tabia za namna moja nikiwa jukwani na tabia za namna nyingine nikiwa nyumbani kwangu. Na zamani tabia zangu nikiwa kanisani Jumapili zilikuwa tofauti kabisa na tabia zangu za nyumbani. Mimi na Dave tuligombana tukiwa njiani kwenda kanisani, lakini mpendwa, tulipofika kwenye mlango wa kanisa ni Bwana asifiwe. Mbaya sana. Naweza kumbuka nikiangalia maneno yaliyokuwa yanamulikwa na projekta nikiwa nimeweka mikono yangu juu nikiimba ule wimbo wa yote kwa Yesu. Huku nikiwa nimemkasirikia Dave na nilikuwa nafikiria nikiwa naimba, kama nafikiri nitampikia chakula chochote leo basi ajitayarishe kwa shambulizi lingine. Basi ikiwa tutaishi maisha haya, ikiwa tutaishi maisha ya Kikristo, basi mbona leo tusifanye uamuzi leo na tuweke saini kwenye cheti cha nyumba na tumkabidhi Yesu na tumpe idhini ya kuingia kwenye kila chumba nyumbani mwetu. Mwache atoke katika chumba chako cha kidini, chumba cha kiroho, chumba cha kikanisa, na umwache amiliki nyumba yote. Tuliuza gari wiki kadhaa zilizopita na tukapewa cheti cha uuzaji huo. Mmoja wa watoto wetu alienda na kuchukua cheti hicho kutoka kwenye sanduku la kuhifadhi vitu, na ikatubidi tuweke saini kwenye cheti hicho na tumkabidhi mmiliki mpya. Basi baadhi yenu mna mmiliki mpya, lakini bado hamjatia saini kwenye cheti. Na haitanitatiza kabisa ikiwa utaenda nyumbani na uchukue muda wa kuketi chini na uwe kama mtoto mdogo, uchore mkataba mdogo, cheti kidogo cha maisha yako, na uweke saini yako na useme, Mungu, niko hapa, nichukue na ufanye kile utakacho na mimi. Niko hapa, mimi ni wako. Nimewacha mambo ya kidini na kuwa Mkristo bandia. Nataka ufanye kile utakacho na mimi. Tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamweka Mungu mbele maishani mwetu. Miongoni mwa wasioamini, hekalu huchukuliwa kuwa ni madhabahu yenye miungu. Miongoni mwa watu wa Mungu, hekalu ni nyumba yake, mahali ambapo uwepo wake uliishi. Sasa sisi ni hekalu la Mungu. Je, Mkristo anaweza pia kuabudu miungu? Ndiyo. Unasema, mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua nini? Kitu chochote kinaweza kuwa Mungu. Wacha niwaambie ukweli, kuna wakati maishani mwangu huduma hii ilikuwa Mungu wangu. Wakati nilipuuza hekima ya Mungu ili nitekeleze mambo ambayo nilidhani yatafanya huduma hii ikue. Nashukuru kwamba nimejifunza na sasa naweza kusema hapana kwa kile Mungu amekataa na ndiyo kwa kile Mungu anataka. Haijalishi watu watafikiria au watasema nini, lakini si kwa hivyo awali. Sawa na mtu yeyote, hapo mwanzoni nilikuwa karibu na Mungu sana, lakini pia nilikuwa na malengo ya kibinafsi kwa kiwango kikubwa. Nilidhulumiwa nikiwa mtoto, sikuwa na hisia nzuri kuhusu nafsi yangu. Nilipata kuona nina thamani kupitia utendekazi wangu. Kwa hivyo nilitaka kuwa bora zaidi, mkuu zaidi, mwenye ustadi zaidi kwa kila kitu. Lakini nia yangu haikuwa sahihi. Sikujua nia yangu haikuwa sahihi, lakini kweli haikuwa sahihi. Sababu moja kwa nini Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu ni ili atutakase na atufundishe kila wakati. Tumshukuru Mungu kwamba tunajifunza na anatufundisha. Kazi yako inaweza kuwa Mungu, pesa inaweza kuwa Mungu, kumiliki vitu kunaweza kuwa Mungu, mtu unayempenda anaweza kuwa Mungu. Unasema, unamaanisha nini ukisema hivyo? Namaanisha utampigia magoti na ufanye atakalo kabla hujampigia Mungu magoti na ufanye atakalo.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.